Kwa majina naitwa Masunga, ni kochi wa Makongo Sekondari. Katika mchezo wa leo wa nusu finali tumeweza kupoteza kwa shule ya Kizuka kwa seti 2-0, sababu tulikuwa tunatumia mtindo wa best of 3. Kwa hiyo unapokuwa umepoteza seti mbili unakuwa umefungwa. Mashindano ni mazuri kwa sababu kwa volleyball ndio mwaka wa kwanza yanaanza kuchezwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maandalizi yanaendelea na baadhi ya wachezaji tunaendelea kutafuta ili tuweze kupata vipaji ambavyo vitaleta upinzani zaidi.
Na pengine kwa ujumla mashindano yamekuwaje tangu siku ya kwanza tangu mmefika?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri tu pamoja na changamoto za baridi na hapa unakuta mchezaji anaingia uwanjani bado hajawarm mpaka kawarm karibia na karibia na kufungwa.
Kwa hiyo unaweza tuambia kwamba hali ya hewa imeweza kuchangia pia kwa kiasi fulani?
Hapana, ni pamoja na ugeni, sababu kama timu yangu mimi hawajawahi kushiriki kabisa katika mashindano aina yoyote ile. Kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza. Na wapongeza kwa kila ambacho wamekifanya na naahidi kwamba next year tukikutana watakuwa sio hawa tena waliokuja kama leo.
Kwa majina naitwa Vanessa Gomaka Gaba, nasoma kidato cha 4 science, natokea shule ya Makongo Sekondari. Ni mmoja kati ya wachezaji wa mechi ya volleyball. Leo tumeshindana na shule ya Kizuka ambayo inamilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kilichopelekea mpaka tumepoteza haya mashindano ya nusu finali ni kutokana na uoga, kwa sababu ilikuwa ni mechi yetu ya kwanza, afu kuna wengine walikuwa na uoga wa jina, kuogopa jina la shule kwamba Kizuka Kizuka. Lakini in short mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu na wenyewe tumewapeleka kidogo. Kwa michezo kama hii inabidi wafanye kama walivyofanya mwaka huu, kwamba kutupa tahadhari sehemu gani ambayo tunaenda ili watu waweze kubeba vifaa vya kujikinga. Kwa mfano tulivyokuja sehemu ya baridi, watu wameweza kujikinga na vitu vya kubeba vitu vile vya kujizuia na nini na baridi. Pia na mashindano yajayo nahitaji, yani nashauri kwamba kutokana na mazingira tunabidi wapewe tahadhari. Natarajia ushindi kwa sababu tumeona namna mechi zinavyochezwa, tumejua makosa yako wapi, kwa tunajua jinsi ya kujirekebisha.
Kwa majina naitwa Mariam Misanga Selemani kutoka shule ya Makongo Sekondari iliyopo Dar es Salaam. Mchezo kwa kweli, yani mechi tuliopangiwa ilikuwa ni timu ambayo tulipangiwa ilikuwa ni ngumu kidogo, na tumeshindwa kwa sababu cha kwanza tulikuwa na hofu kidogo, kwa sababu yani timu ambayo tulikuwa tumepangiwa inajua kuliko sisi. Alafu cha pili ilikuwa sijui ni sisi wenyewe kutokujituma zaidi na timu ambayo tulikuwa tumepangiwa nayo. Kweli matarajio yetu sisi kama timu tumetarajia kushinda mechi inayofuata. Yaani tuna uhakika na mechi inayofuata sisi tutaibuka washindi. Cha kwanza katika shule zinazomilikiwa na jeshi, cha kwanza inampa mwanafunzi fursa ya kutoka kimichezo na anaweza akapata ajira kupitia hizi nini? Kupitia hizi shule na kupitia hii michezo anapata ajira. Anakuwa anacheza kwenye timu zinazomilikiwa na jeshi. Cha pili inatujenga kiafya. Yaani tunakuwa physical fit kwa sababu inajenga kiakili, inajenga mwili, yani inakuwa si rahisi kushambuliwa na magonjwa. Kwa kweli wale ambao hawajashiriki na wale ambao wapo tulioacha, kwa kweli wajitokeze kwa wingi na washiriki sana kwenye michezo kwa sababu ina fursa nyingi kwetu sisi wanafunzi au kiujumla kwetu sisi watoto inatusaidia sana, kwa sababu cha kwanza kama nilivyosema inatusaidia kujenga mwili, cha pili inatusaidia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.